Yes, kama kawaida naitwa Mohammed Gawaza kutokea katika channel hii Gawaza Online Television. Ikiwa bado hujasubscribe katika YouTube channel yangu, basi nafasi yako sasa kusubscribe, utapata update na trend nyingi. Kila nikitoa video utatumia kwenye email yako kwamba kuna video mpya imetoka. So baada hapo niseme kwamba leo hii tunataka tudili na kitu kimoja. Mara nyingi sana huwa nakuwa nafundisha masomo ya ujasiriamali na nafundisha vitu vingi sana ikiwemo na utengenezaji wa sabuni mbalimbali za viwandani kama vile liquid soap, detergent soap, bar soap. Sasa leo hii tunataka tufundishane jinsi gani tunaweza ukatengeneza sabuni ya magadi na ikawa nzuri kwa matumizi yako ya nyumbani au kwa matumizi ya biashara. Tufahamu ya kwamba sabuni ya magadi ni sabuni ambayo inatumika kwa kiasi kingi sana katika bara la Tanzania na katika sabuni ambayo inapendwa na watu wengi kwa sababu inafanya kazi nyingi sana katika jamii. Ukiacha na kusafisha vitu mbalimbali, vile vile sabuni ya magadi inatumika katika kutibu baadhi ya magonjwa ambayo yanasababishwa na magonjwa ya ngozi. So kutokana na hilo basi, umuhimu wake leo hii nimeamua nitengeneze video au audio hii ambayo unaisikiliza ili ije kuwa support kwa wale ambao wanakuwa bado hawajajua jinsi gani wanaweza kutengeneza sabuni ya magadi. Sabuni hii mara nyingi sana inatengenezwa katika mkoa wa Kigoma kwa sababu moja ya product yake kuu ni mafuta ambayo wanatumia yanayotokana na mawese, wanaita mafuta ya mise. Kwa hiyo ndio maana Kigoma wanapata soko kubwa sana la kutengeneza sabuni za magadi kuliko mikoa mingine yote Tanzania. Vile vile sabuni hii ina materials na ina malighafi ambazo zinatumika katika utengenezaji wake. Nikianza na materials ambayo unapotaka kutengeneza sabuni hii ya magadi lazima uwe nayo. Kwanza kabisa inatakiwa uwe umevaa safety gears, vifaa vya kufanya vikakulinda kutokana na madhara. Unapotengeneza sabuni hii kuna chemicals, kuna vitu ambavyo unakuwa unavitumia huenda vikaja kukusababishia matatizo katika mwili wako. Kwa hiyo lazima uvae vizuri au uvae vitu ambavyo vitakukinga kutokana na matatizo kama hayo. Kitu cha kwanza utavaa gloves mikononi mwako kwa ajili ya kukinga kushika chemical. Kitu cha pili utavaa maski katika uso wako. Hii itasababisha kukinga kutokana na harufu mbaya ambazo zitatokea pindi unapotengeneza hii sabuni yako ya magadi. Na kingine katika material unatakiwa uwe umevaa viatu kwa sababu unaweza chemical ikakumwagikia miguuni, au ukavaa kofia ile ngumu ili chemical zisije kupata kichwani mwako au katika nywele zako. Vingine unatakiwa uandae vitu ambavyo moja kwa moja utahusika katika utengenezaji wako wa sabuni ya magadi. Itabidi uwe na beseni kubwa au ndoo. Inatakiwa uwe na jiko ambalo litakuwa na moto, ambalo litakuwa na moto. Vile vile inabidi uwe na sufuria kwa ajili ya kuchemshia mafuta yako. Nitaelezea hapo kwa nini inabidi uwe na sufuria, uwe na jiko. Vile vile inatakiwa uwe na mwiko ambao utatumika kukorogea vitu vyako hivi. Na kingine inatakiwa uwe na kipimio kwa sababu hapa tunadili na chemicals. Chemicals unaweza ukazinunua labda ni nyingi, so unatakiwa uzipime kiasi kidogo kisha uweke katika chombo chako ambacho inabidi utengenezee sabuni yako ya magadi. Sabuni hii ina soko kubwa sana hapa Tanzania. 100% watu wengi sana huipenda sabuni hii na huitumia. Wengine wakishindwa ku afford, wakishindwa kununua sabuni hii. Basi hivyo sasa tuangalie moja kwa moja malighafi ambazo zinatumika katika utengenezaji wa sabuni yangu ya magadi. Sabuni ya magadi inatengenezwa na vitu vingi sana, lakini vitu vinne hivi ambavyo nitakutajia utakapovitumia hivi hivi tu utaweza kutengeneza sabuni yako ya magadi na vile vile itakuwa vizuri bila tatizo lolote. Kitu cha kwanza natakiwa uwe na mafuta. Mafuta hapa nimesema mafuta ambayo yanakuwa na sifa ya kuganda au yenye tabia ya kuganda. Unaweza kutumia mafuta ya mawese, mafuta ya nazi, mafuta ya nyonyo au mise au mafuta ya wanyama. Kwa mafuta yoyote ambayo yanaweza yakaganda. Kwa yale inabidi uyatumie yale, huwa yanaweza kutumika katika kutengenezea sabuni yangu ya magadi. Vile vile unaweza kutumia mafuta ya kulie haya ambayo tunatupikia, lakini haya si mashauri sana, si mafuta mazuri sana, pia yanaganda. Yanatakiwa mafuta yale ambayo yapo vizuri katika ugandaji, yanaganda vizuri. Kwa hiyo mafuta ni malighafi ya kwanza ambayo nitaitumia katika utengenezaji wa hii product yangu ambayo ni sabuni ya magadi. Na kitu kingine tutaangalia maji. Maji pia yanahusika katika utengenezaji wa sabuni yako ya magadi. Na vile vile unatakiwa uwe na kitu ambacho kinaitwa caustic soda.
Caustic soda naye unatumika katika utengenezaji wa sabuni ya magadi, na kazi za caustic soda ni kwanza kabisa ni kuyaunganisha mafuta na maji kuwa kitu kimoja. Hii inafanya kazi ya kufanya measurement ya kuunganisha mafuta na maji. Mafuta yako ambayo unapikia unayatumia yale na maji yako ambayo uliyaweka inabidi yaunganishwe kwa kutumia caustic soda. Na kitu kingine inabidi uwe na kazi mojawapo ya caustic soda nyingine ni kuifanya sabuni igande. Pia sabuni yangu ili iweze kugandamana, ili kama unavyoshika sabuni ya kipande ya kawaida vile, basi lazima uwe na caustic soda ambayo inasababisha kazi kitu hicho kutokea. Kingine inatakiwa au katika umuhimu wa hii caustic soda, hii ndio ambayo ni chanzo cha povu katika sabuni yako. Caustic soda inaleta povu katika sabuni yako. Hii ndiyo kibebeo caustic soda. Tunaweza tukasema kama ni soda ash katika sabuni ya maji, lakini huku inaitwa caustic soda, ni kibebeo cha sabuni, ni povu yangu inasababishwa na caustic soda. Vile vile inatoa uchafu kwenye nguo hii caustic soda. Hiyo ni tilio la pili au ni malighafi ya pili. Nikikumbusha, ya kwanza nilisema mafuta, ya pili nikasema maji, ya tatu nikasema caustic soda, na ya mwisho na ya nne nitatumia sodium silicate. Sodium silicate nayo inatumika katika utengenezaji wa sabuni yangu ya magadi. Na sodium silicate nayo katika mambo haya nayo inasaidia katika povu formation ya kuunda povu, nayo inasaidia katika kiwango fulani katika hii product yangu ya sabuni ya magadi. Na kuna kitu kingine ambacho kinaitwa hydrogen peroxide. Hydrogen peroxide hii kazi yake kuu inafanya kazi ya kusafisha mafuta. Mafuta yako unajua kwamba unaweza ukachukua mafuta bado yana rangi. So haitakiwi unapotengeneza sabuni ya magadi mafuta yale yawe yana rangi, labda mafuta ya mise nizungumzie yanakuwa na rangi ya njano. Inatakiwa mafuta yale uyapike jikoni, uyapike mpaka yaive kabisa. Then yakishaiva unachukua hii kiasi kidogo cha hydrogen peroxide unatia mule. Nitakwambia kiasi gani baadaye. Unatia mule. Utakapotia ile rangi moja kwa moja itatoa, ifanye dissolvation, itatoka, itabadilika, ile mafuta yatakuwa meupe. Na kuipima kama rangi yako imetoka mule na au bado haijatoka, utatumia karatasi nyeupe wanaita white paper, utalichukua utalidumbukiza mule katika mafuta yako. Utakapoona kwamba haina rangi hata kidogo, basi ujue kwamba mafuta yako hapa yamekuwa tayari, na hapo ndipo utakapoanza kuyatumia katika utengenezaji wako wa sabuni ya magadi. Na kitu kingine hivi nishavitaja hivi, ambapo utakuwa na beseni, utakuwa na maski, utakuwa na kofia, hivi ni tayari. Kwa hiyo sasa katika session ya pili moja kwa moja twende tuangalie jinsi gani unaweza kutengeneza sabuni yako ya magadi bila tatizo lolote na ikawa nzuri kwa matumizi ya jamii hii. Na hapo nisahau kukuambia kazi ya sodium silicate. Sodium silicate kazi yake ni kwa ajili ya kuondoa mwasho wa caustic soda. Hii caustic soda inakuwa na tabia ya kuwasha, so that unapotaka kutengeneza sabuni hii lazima uwe umehakikisha umevaa vile safety gears kama nilivyokuambia mwanzo. Kwa hiyo ule uwasho ule unaondoa na sodium silicate. Sodium silicate na ina ni base in nature. Kwa hiyo utakapokutana na caustic soda itafanya neutralization, kisha baada ya hapo sabuni yako itakuwa vizuri kabisa. Kwa hiyo ni bakia hapo hapo katika session ya pili nitaelezea moja kwa moja jinsi gani unaweza kutengeneza sabuni yako ya maji. Labda unataka kutengeneza labda tuseme kilogramu 5 au kilogramu 4, nitakupa data zote, kipi ufanye, kipi uanzie wapi, kipi umalizie katika session ya pili. Ulikuwa na mimi Mohammed Gawaza katika channel hii Gawaza Online Television. Asante sana. Ikiwa bado hujasubscribe kupitia YouTube channel yangu, basi nafasi yako sasa kusubscribe hapo, utapata update na trend nyingi ambazo kila nikitoa video utatumiwa message kwenye email yako kwamba mtu fulani ametoa video. Mimi si kwamba namaanisha Gawaza Online Television wametoa video, kwa hiyo unaweza kaiangalia. Hii ndo kazi ya kufanya subscribe katika YouTube fulani channel. Asante sana.